Ni Aliswadata kabisa, wafuatiliaji wa tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia mpya ambayo leo tutakwenda kudondoka nayo inayofahamika kwa jina la Kipesile. Bonge moja la tamthilia ambayo mashabiki wetu mbalimbali wamekwenda kutu DM kama Swahili Beat kusema kwamba wewe bana wa Tiki, tunaomba mdondoke na tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Kipesile kwa sababu ni moja kati ya tamthilia trending, lakini pia ni tamthilia ambayo inafanya vizuri kabisa sana, na sisi tutakwenda kudondoka nayo full full au full fululu, lakini pia tunazidi kudondoka na voko za kijanja, lakini pia tunakwenda kudondoka na zile attitude za longitude katika kipande fulani cha dunia. Lakini tukianza na tamthilia yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Kipesile. Kipesile bana imeandaliwa na baadhi ya matukio mbalimbali, lakini pia matukio ya kustajabisha na ya kufurahisha pia. Kuna dogo mmoja anaitwa Kipesile, ni mwanafunzi mmoja wa kike. Dogo anadharau kinoma, dogo ana nyodo, lakini pia licha ya nyodo zake na dharau, yani Kipesile ni mchawi dunia 250. Yani ninavyosema mchawi, anaweza akakufanya kitu chochote kile, haangalii mkubwa wala mdogo. Lakini tunaona katika episode zilizopita Kipesile amewatesa watu wengi sana, lakini ameua watu wengi sana. Lakini Kipesile hapendi shule, yani hapendi. Ukizungumza leo watoto ambao hawapendi shule, basi ni mmoja wapo ni Kipesile, kwa sababu Kipesile anawafanyia action hadi walimu. Na kuna mwalimu mmoja ameshamfanyia action moja nzito sana, ameweza kumweka mwalimu yani ana roho mbili, yani nafsi mbili. Yani kwa hiyo Kipesile hashikiki kabisa. Lakini katika episode hii tunakwenda kudondoka nayo, ilikuwa inamzungumzia Kipesile kwa staili gani. Tunaona hapa Kipesile ndo huyo hapa ambaye unamuona anaendesha bajaji. E bana, bajaji ni aina fulani hivi kama pikipiki ambayo ina matairi matatu. Kwa hiyo sasa dogo Kipesile anaacha kwenda shuleni, anaendesha bajaji. Umri ambao anao Kipesile haumruhusu kuendesha bajaji, lakini Kipesile ndo ameshaamua, akiamua kitu lazima kitendeke au lazima kifanyike. Kwa hiyo Kipesile anaishi na babake mdogo, lakini pia babake mdogo mpaka amemnyoshea mikono kusema kwamba wewe dogo ni dunia 200, kiburi chako yani, na pia na dharau pia na uchawi wewe changia Kipesile awe na tabia mbaya kabisa. Kwa hiyo tunamuona hapa Kipesile anaendesha bajaji katika sini ya kwanza tu. Anaendesha bajaji. Baada ya kuendesha bajaji, tunaona kabisa yupo karibu kabisa na geti la shule yao. Anataka kumgonga baadhi ya mzazi ambaye alikuja kwa ajili ya mwanae shuleni. Baada ya kutaka kumgonga mzazi akakwepa bajaji. Kipesile cheki nyodo alizoziongea. Akaambia mama atakumwaga utumbo bwana. Mbona unakaa njiani? Kwenda huko. Mpaka mama watu akashangaa, akasema mtoto mdogo, mbona unaniambia mamako hivyo? Akaambia siwezi kuwa na mama kama wewe. Mama gani hivyo? Ikabidi yule mama asibishane sana na mwanafunzi. Ikabidi arudi tena ndani getini kumwambia mwalimu kwamba mwalimu, mbona mtoto wako mwanafunzi wako anadharau sana? Kwa nini anadharau sana? Mwalimu mkuu sasa amekutana, ameingia ndani mama kushtaki mwalimu mkuu. Sasa mwalimu mkuu anasema mbona mimi mwanafunzi wangu hajaendesha pikipiki wala bajaji? Akamwambia kuna mwanafunzi wa kike nimemuona anaendesha bajaji na anataka kunigonga, amemwambia mama atakumwaga utumbo. Ikabidi sasa mwalimu mkuu anajitetea, mama aelewe, akamwambia mpumbavu mkubwa. Yule mama akamtukana mkuu wa shule, akamwambia mpumbavu mkubwa wewe mwalimu. Mwalimu gani ambaye utambue watoto wako wapo wapi? Yule mama akaamua kuondoka, akaona kama mwalimu anamletea tu mieyusho. Akamletea kama mieyusho. Kwa hiyo sasa mwalimu akamwambia mama, mbona nitukana tu? Ikabidi mzazi aondoke kwa hasira, akasema mwalimu mshenzi kabisa wewe. Sasa mwalimu mkuu anasema mwanafunzi mwenyewe ni nani? Kumbe mwanafunzi ni Kipesile bana. Kipesile ana balaa zito. Lakini tunaona katika nyumba ya madam ambaye madam shule ambayo anafundisha Kipesile. Tunaona dogo anajisomea somea hapa. Katika kujisomea somea dadake anaingia ambaye ni madam mwenyewe. Dogo anataka kukimbia. Madam anajiuliza shida nini? Anaambia hapana, naomba nirudishe nyumbani. Dogo tu mwenyewe anaanza kumgwaya madam kwa sababu nilikwambia hapo awali kwamba madam aligombana na Kipesile darasani, mwisho wa siku akachapwa Kipesile, lakini Kipesile akamwambia atakuonyesha. Kumbe dogo ameshaanza kuona wawili wawili, akimwona dadake anamwona hata dadake tena, akimwona dadake yupo chooni, mwingine anamwona dadake amelala. Kwa hiyo dogo akaanza kumwogopa hadi dadake. Shida ni Kipesile. Kwa hiyo sasa hapa yani ni picha ambalo linasumbua sana, mpaka dada mtu akasema mbona kama sikuelewi mwanangu, shida nini? Lakini katika episode iliyopita tuliona kuna kijana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Buda. Buda dadake aliweza kudondoka na kuweza kufariki. Ghafla babake akapiga simu. Baada ya kupiga simu babake, Buda akamwambia baba, dada amefariki. Babake akamwambia usimwambie mtu yoyote yule, dada yako hajafariki bali amelala. Kwa Buda akabaki anashangaa tu. Na Buda tumeonyeshwa katika episode mbalimbali, Buda ni moja kati ya dereva bajaji, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanaswaga kinoma noma. Kabla ya kufika babake, babake akamwambia bana, dadako hajafa bali usimwambie mtu yoyote yule. Lakini Tunaonyesha katika kipande kingine hapa, dada mtu anaenda katika kukutana na mfanyabiashara mwenzie, ameongozana na mdogo wake. Sasa katika kukutana na mfanyabiashara mwenzie, akafika sehemu yule mfanyabiashara akasema kwamba hii hapa mzigo ambao ulitakiwa kuja kuchukua uje peke yako, usije na watu wawili kwa sababu ni mzigo kidogo. Ikabidi sasa dada mtu amrudishe mdogo wake ambaye ni madam, uikumbuka. Baada ya kumrudisha mdogo wake nyumbani, hasa cheki mauzauza ambayo amekwenda kukutana. Dogo anakutana na mambo mazito nyumbani. Kumbuka nikwambia kwamba dogo alimwacha dadake akienda kwa mwanabiashara mwenzie, yani rafiki yake mfanyabiashara. Ile kufika nyumbani tu tunaonyesha kabisa hapa nyumbani kwa yule dada au kwa yule madam kuna mtu mwingine yupo nyumbani na kama mzimu hivi eleweki eleweki. Shida nini? Hatujui mpaka sasa. Tunaona kabisa dogo ndo anaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, anahisi kama kuna mtu nje anakula au anapiga kelele. Dogo kumuona, anamuona sister yake anakula chakula, afu anakula yani kama zombie hivi, yani kama vampire hivi anakula chakula yani eleweki. Dogo akasema wewe ni nani tena wewe? Tena upo huku? Akaanza kukimbia dogo. Dogo alivyokimbia, anafika tu nje anakutana tena na yule yule picha ya dadake pia. Yaani mtu kama dadake tena yupo na chakula anamwambia karibu tena kula. Dogo ikabidi auzime. Yaani akazimia dogo, amezimia kabisa. Lakini inaonyesha kabisa katika safari ile ambayo alikuwa dadake, kuna mtu amekaa hapo. Kumbe huyu mtu yani kama rastamani hivi, yani kama ni mganga sijui. Akamsamisha mwanadada akamwambia, dada samani. Umeniona mimi ndio. Angalia kivuli changu, wewe mbona huna kivuli? Dada akaanza shida nini? Akamwambia kwamba wewe mupo wawili na kuna mtu amekufanyia mchezo. Kumbe ndo dada akaja kugundua huyu ambaye ni mwalimu. Madam akaja kugundua kusema kwamba ndo maana mdogo wangu ananiogopa. Ikabidi sasa mdogo wake arudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani anakuja kukutana na mdogo wake ameshazimia. Lakini tunaonyesha pia katika ile harakati ya kumuokoa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Halima, dadake Buda. Babake Buda pia alisema kwamba nakwenda natoka hapa, lakini nikirudi baada ya masaa 4, kwa sababu akasema kwenda nyumbani ni masaa 2, kurudi masaa 2. Akija mtu yote yule usimsalimie wala usiongee naye. Babake Buda akaondoka. Lakini baada ya kurudi, kabla Buda hajarudi, Buda akabaki analinda mwili wa dadake. Kumbuka huo mwili sio tena mwili tena, bali ni mgomba. Lakini Buda aliambiwa asitangaze kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo Buda akamwambia baba Buda akasema mimi nikiondoka basi mtu yoyote yule akija kabla ya masaa ambayo tumekubaliana masaa 4 usiongee naye. Lakini ghafla tunaona kuna mtu anaingia hapa. Baada ya kuingia amefanana kama vile vile kama babake Buda. Anaanza kumsalimia. Buda akaangalia muda tu, akakuta mbona kama muda wenyewe bado muda hujafika. Baba ndo masharti aliyonipa, huyu sio mwenyewe baba. Jamaa akamwambia toka hapa basi nifanye kazi yangu. Jamaa wala akapiga na nne kabisa, hata hakutaka kuondoka. Lakini mwisho wa siku lile lizombi lile li mtu ambaye limekuja kama mzimu wa babake Buda, ukabidi umaindi uweze kuondoka. Baada ya kuondoka, masaa yakafika yale ambayo babake alikubaliana na Buda, ndo basi jamaa ikabidi amkubalie huyu ndo baba halisi. Kweli ikawa ni kweli, ni baba halisi alikuwa ameshafika. Kwa hiyo Buda ni sawa ameviwini vitendo au masharti ambayo amepewa na babake. Mwisho wa siku tunarudishwa, dada mtu anarudi anamwambia mdogo wake kilichotokea, kusema kwamba mimi ni dadako, lakini dogo haamini. Baada ya kuzinduka pale, dogo haamini. Ikabidi dada mtu afungue kila kitu kumwambia kuna mtu anatufanyia mchezo, lakini utakwenda kuisha tu. Huku tunaonyesha baba Buda ameshafika. Buda baada ya kukagua kweli ni saa, ni muda ule ule ambao alikubaliana na babake, ikabidi babake aseme kwamba naomba unipishe. Baada ya kumpisha tu, babake Buda akaongea na dada na mtoto wake ambaye anaitwa Halima. Kaambia Halima, amka, naomba ukanipeleke kwa huyo mzimu ambaye anakuchezea. Tunajua kwamba Halima amechezewa, anaigiza kama amekufa, lakini kuna mtu amemchezea. Kipi ambacho kitatokea katika episode inayofuata chini ya udhamini mzito wa Swahili Beat katika movie hii mpya au tamthilia hii mpya ambayo inafahamika kwa jina la Kipesile. Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment. Hadi wakati mwingine, bye bye.